Huu mwaka Chama cha Mapinduzi na serikali tuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kwamba ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo niwaombe sana tukaendelee kuhamasisha vijana waendelee kushiriki katika chaguzi ambazo zinaendelea. Sasa hizi tunaingia ni ngazi ya wilaya, mkoa na taifa. Kuanzia kesho fomu zitaanza kutoka. Kwa sababu sisi tuko karibu na wanachama, kwa sababu sisi tuko karibu na watu. Ukimwona mtu mzuri ana nia ya kugombea, hakikisha unamshawishi kwamba bwana, wewe ukifika sehemu hii hautanisaidia mimi kwenye jambo langu la kuja kuwa mbunge, lakini utakisaidia Chama cha Mapinduzi, utasaidia jumuiya yetu. Maslahi binafsi yaje baadaye, kwa sababu tukipeka maslahi binafsi mbele ndio itakuja kuwa changamoto kubwa ya uendeshaji wa jumuiya na chama. Na sisi kama tukianza kuentertain haya mambo ya kuto kushinda kusimamia kanuni na miongozo, basi tutakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo tukahakikishe tunahamasisha, lakini ambao jamani, niseme ambao tumemaliza umri, tuangalie fursa nyingine kwenye jumuiya nyingine. Twende UWT, twende wazazi, twende chama kwa wale ambao pia msiupo. Na niwahakikishie jambo zuri na kubwa ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti anataka awe na vijana damu changa ya kukimbia, na yeye atahakikisha anatusaidia kama ambavyo aliweza kusimamia kiongoza kikao cha kamati ya siasa na kukisaidia kuhakikisha vijana wengi waliogombea wameteuliwa, ndivyo ambavyo atakavyofanya. Kwa hiyo sisi jukumu letu litabaki kuhakikisha kwamba tunaenda kuwashawishi watu huko watuchague, lakini katika namna ya kuhakikisha majina ya vijana ambao wamegombea ambao pia ni viongozi tayari kurudi, Mheshimiwa Mwenyekiti hapa pia atazungumza kwamba hilo ni jambo lake na atatusaidia, na mimi alinipa maelekezo. Mwenyekiti hamasisha, kama kipindi kile nilivyokuambia, hamasisha vijana kugombea udiwani, majina yatarudi, na kweli yakarudi. Na hivi sasa hivi ameambia hamasisha vijana ambao wanaenda kugombea, kama wanakuja kwenye chama waje, kama wanakuja kwenye jumuiya waende, mimi nitahakikisha wanarudi. Kwamba huu ni mwaka wa sensa. Kwa hiyo jamani, tuendelee kuhamasisha, tuendelee kuzungumza kuhusu sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika Agosti 23, usiku wa kuamkia Agosti 23. Tukahamasishe ndugu zangu, hii itakachokisaidia itaisaidia serikali. Unajua kwenye uchumi watu wakishajua una nini, una idadi ya watu kiasi gani, una nguvu kazi yenye uwezo kiasi gani, inakuwa ni rahisi hata kufanya production kwa kutokujua kwamba una uwezo gani wa kuzalisha. Lakini tukiisaidia hii, maana serikali itajua kwamba tuna nguvu kazi ya wasomi wenye level fulani ya elimu ya chuo kikuu kadhaa, lakini tuna nguvu kazi ambayo labda haina kazi rasmi ni kadhaa, lakini tuna makazi kadhaa. Kwa namna gani tupange mipango ya maendeleo au mipango ya maendeleo ambayo wananchi wanahitaji, ndio hiyo inatusaidia. Wakati mwingine viongozi wanakuwa wanalalamika bungeni, wabunge, barabara hatupeleki, hatufanyi hivi, ni kwa sababu serikali inakuwa haijajua kwamba kwa ile eneo kuna watu 200 tuwapekeaje barabara ya lami. Lakini serikali ikishajua kwamba bwana kuna watu labda 100,000, mzunguko wao wa fedha ni huu, maisha yao ni hii, elimu yao ni hii, tukipeleka labda mradi wa hospitali ama tukipeleka mradi wa barabara utakuwa una tija kwa serikali, kwa maana hautakuwa tu ni barabara ambazo zinajengwa baadaye wanapita ng'ombe na punda, lakini zitakuwa ni barabara ambazo zinajengwa kwa ajili ya kuhakikisha movement na kufungua shughuli za uchumi zinaendelea kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa nchi ina matarajio na matumaini makubwa sana kwenu, na nyinyi vijana mnayo matarajio makubwa kutoka kwenye nchi yenu. Sasa hapa kila kundi lina wajibu wa kufanya chochote. Tunaweza sisi tukawa tunakaa tunategemea vijana, na nyinyi vijana mnategemea nchi iwasimamishe. Sio nasema nchi yetu itasimamia vijana, na nyinyi mnasubiri. Kwa hiyo tunafika mahali tukawa tumeachana mahali tusifanye vizuri zaidi kadiri mambo ambapo watu wengi wanategemea. Kwa hiyo ninyi mna wajibu mkubwa bado, kwa sababu ninyi mna matarajio makubwa sana kwa umri wenu. Sisi miaka na miaka sasa imeenda kidogo, ninyi bado mna matarajio makubwa. Maisha yetu yatakuwaje? Tutakuwa na maisha gani? Hizo ni ndoto za vijana, zipo maisha yenu yote, lakini na sisi tunaamini nyinyi mna nguvu, nyinyi mmesoma, nyinyi mna mawazo ya kujenga nchi, tunategemea hivyo. Lakini nyinyi pia mnategemea sisi tuwasapoti kwenye hizo fikra zenu kama mwenyekiti anavyosema, na sisi tumekuwa tukifanya hivyo muda wote. Kwa hiyo mnao wajibu mkubwa sana, lakini mnao wajibu mwingine mkubwa sana kama vijana wa kuwasemea vijana wenzenu.
Hiyo kazi kubwa mlio nayo kuwasemea nyinyi ni kundi dogo la vijana, mnatakiwa mwasemee vijana wenzenu, lakini pia mnao wajibu mkubwa sana wa kuwasemea viongozi wenu wanaofanya kazi vizuri.